Mara baada ya wimbo unaoitwa Sumu wa kwake Alikiba akiwa amemshirikisha Totobadi Marioo kuweza kutoka hapo jana, mwanamuziki Foby kutoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ameahidi kuacha muziki kwa takribani miaka 3. Hii ni kutokana na kwamba Alikiba amesikika kwenye muziki wenye ladha ya amapiano, kitu ambacho Foby anakipinga kabisa kwa namna moja ama nyingine. Hii tu ni kuonesha kwamba anailinda na kuijali zaidi na kuthamini flavor au ladha ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia mtandao wa Twitter, mwanamuziki Foby ameweza kutweet na kuandika ujumbe ufuatao: hivi tuliowahi kuahidi hatutokuja kufanya amapiano tumebaki wangapi? Mbona kama najiona peke yangu? Kaweka emoji za kucheka pale. Kaka yangu fundi wa muziki kanisaliti, kwani mimi ni nani? Awe, acha nibaki mwenyewe. Hashtag Bongo Flava forever. 3 years out of the game. I will be back soon inshallah. Akamaliza hivyo mwanamuziki Foby. Hii ni kutokana na Alikiba kuweza pia kusikika kwenye muziki au kuweza kusikika kwenye mdundo wa amapiano ambao pia una touch za muziki wa Bongo Flava. Hichi kimekuwa tofauti au kimepokelewa tofauti na Foby kutokana na kwamba yeye haamini kabisa katika ladha ya muziki huu wa mapiano na anaona kabisa kwamba muziki huu wa mapiano unakuja kuiharibu Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini sambamba na hilo pia kulikuwa kuna sakata ambalo linaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo linamhusisha mwanamuziki Fid Q pamoja na Chino Kid kutoka pale Bad Nation, kwa maana ya kwamba hawa wakali wa muziki kutoka nchini kwetu Tanzania wana tetesi za kuja na muziki wa mapiano, kitu ambacho kilienda viral zaidi kumuhusianisha Fid Q kwamba kivipi mwanamuziki wa hip hop kama Fid Q kuweza kusikika kwenye muziki wa mapiano. Lakini naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ametoa baraka zote kwa Fid Q kuweza kufanya muziki huo, kwani ni kujali, lakini pia tu kuwashika mkono pamoja na kushow love pamoja na support kwa wale wasanii wa muziki ambao ndio wanachipukia this time. Mfano mzuri ni Chino Wanaman, Chino Kid. Sasa nini maoni yako pia kupitia haya yote ambayo yanaendelea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava? Tuambie hapo kwenye comment. Una kipi cha kushauri, lakini wewe una mtazamo gani kutokana na haya yote? Foby ameahidi kuacha muziki kwa miaka 3, lakini Mwana FA amempa baraka zote Fid Q kufanya muziki huu wa mapiano. My name is Mausha Prasta, this is VOTNT ya VOT Media. Instagram na Twitter ni VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, lakini mimi napatikana at Mausha Prasta underscore 255 kitaa fulani hivi cha Instagram. Special shout out ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, wanapatikana Mwanza Town, mtaa wa Kaluta, hatua kadhaa ukitoka pale Posta, kama unaelekea mtaa wa Lumumba, mkono wako wa kulia pale kuliko bango kubwa kabisa ambalo limeandikwa Mama Sabrina Fashion, ili uweze kupata bidhaa zote za kisasa za kuremba nyumba yako zaidi. Mtumie Mama Sabrina Fashion kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.